Mambo vipi mtazamaji wa Global TV Online, karibu kwenye exclusive interview. Wiki hii tulikuwa naye mshiriki kutoka Big Brother Africa, LAVEDA. Tumezungumza naye vitu vingi kuhusiana na maisha yake ndani ya mjengo. Karibu na enjoy mahojiano, naitwa Eric Everest.
Tanzania nchi ya amani yenye madini, Tanzania pekee duniani, mlima mrefu kuliko yote Afrika, theluji kali na kilele cha kutisha, nipeleke magharibi, nipeleke na kusini, magharibi, nipeleke kaskazini, nikaone mali zetu za asili, utamaduni, mila na desturi. Lake Manyara, Tarangire, milima ya Usambara, Bagamoyo na Mikumi.
Swali la kwanza nilimuuliza historia yake kwa sababu watu wengi hawamfahamu LAVEDA ametokea wapi, ambapo LAVEDA alinieleza kama ifuatavyo.
My name is LAVEDA. Nimezaliwa hapa Dar es Salaam, ila niliondoka na wazazi wangu nikiwa bado mchanga, sikufika bado mwezi mmoja Uswisi, maanake babangu alikuwa anafanya kazi UN, UNHCR. Kwa hiyo nilikuwa nasoma pale Uswizi, nikaja kwenda, tukahama na familia Pakistan, baadaye tukaja hapa Tanzania, nikakaa miaka michache kama miwili hivi, na tukarudi tena Uswizi, na nikawa nasoma kwenye shule za Ufaransa ambazo shule ya international schools ya Ufaransa na Uswizi. Ile ya Uswizi ilikuwa ni Collège du Léman, Collège International du Léman. Alafu pia na shule za Ufaransa ilikuwa ni Collège International de Ferney, Collège Lycée International de Ferney, na nikaenda boarding school Collège International de Cévenol. Nilipomaliza pale ndo nikaenda chuo university in England. Ila kabla kuingia university nilikuwa natoka kwenye system ya Kifaransa, kwa hiyo ilibidi kumalizia high school yangu pale. Nilianzia kwanza Bellerbys College for one year, nikafanya law foundation, and then nikaenda chuo university, nikafanya Kingston University, nikafanya international relations with French as a degree. Nilipomaliza ndo nikaja mwaka juzi hapa Tanzania.
Nilipotaka kujua amejifunza nini kuhusiana na jumba la Big Brother, LAVEDA alijibu kama ifuatavyo.
Hii ni experience ambayo iko tofauti sana na maisha ya kawaida. Mnajua pale ndani ya nyumba we don't know what's happening outside the world. Mnakutana na mataifa tofauti, mataifa mengine ambayo hamjawahi hata kukaa karibu nao. Personalities tofauti. Wote kwanza walikuwa wametuchagua ni watu wenye vipaji mbalimbali, na wengine walikuwa ni watu wanatoka nchini kwao wanajulikana sana, ni maarufu. Kwa hiyo ilikuwa ni mchanganyiko ya watu, definitely tolerance, patience, na also kuna vitu vingine ambavyo you didn't know about yourself, you get to know them through other people's eyes. So what I learned is definitely tolerance, patience, and humanity, because when you are in the house 24/7, the camera is on you everywhere, whatever you do, it can be very, very, very tricky.
Nilipomuuliza kuhusu kitu ambacho amekimisi mjengoni, LAVEDA alifunguka.
Yes, ningesema pia Big Brother alichokifanya aliweka too much spice in the food. It was very explosive. But what I liked ni kwamba each other, we are learning from each other, and those tasks za kila wiki, kila siku mbili una task, kila siku mbili, ilikuwa very nice for, it was a very good brain work, working with people from different countries and different talents. Huyu ni presenter, ni radio presenter nchini kwake, huyu ni rapper nchini kwake, huyu ni mwimbaji, huyu ni dancer, huyu ni model. Just coming all together from different parts of Africa, that was amazing. I really missed that. That was such a splendid opportunity.
LAVEDA hakusita kuzungumzia skendo ambayo inamsumbua kwa sasa, skendo ya kujichua.
Tumsikize.
I never ever done any sexual intercourse either to myself or to any other people. Maanake kwanza first, hapa mnachoongelea ni kitu ambacho kimesikika ila hatujaona. Sasa mimi niko hapa na inafanya wiki ngapi sijui. Hizo video zinatafutwa zinaenda. I mean, kama kweli mtu sidhani kama Big Brother atazuia kuonesha hizo clips kama nchi inasisitiza. No, we have to see these clips. Huyu mwananchi wetu alienda kushiriki pale, tutamdiscipline kama kweli amefanya whatever. So until now hizo clips sijui ziko wapi. I don't know, mimi mwenyewe sijafanya, so I don't know what's going on. But it's up to you. At the end of the day, you judge on something ulichokiona we mwenyewe, because Big Brother iko pale 24/7. Inaonyeshwa hata sasa hivi ukiwasha Big Brother utaona it's happening, everything is happening there. So now remember, it's a competition. Maanake wale waliokuwa wananiongelea kuhusu mimi ndani ya nyumba wanatoka nchi tofauti na walishaniona niko threat from day one. Nina 85%, nimekuwa kiongozi na mnishaona ukiwa kiongozi lazima utakuwa nominated. Mimi nilikuwa kiongozi first week na tulikuwa 26 ndani ya nyumba. Watu walikuwa na miaka mpaka sijui 35. I had to manage them. Maana yake nilikuwa napewa kila saa majukumu na Big Brother kuwaongoza. So I had to do what I had to do.
Kuhusu dhana ya udhalilishaji na imani ya Watanzania wengi kwamba mashindano yale ni udhalilishaji, LAVEDA alifunguka.
Kama ni mambo ya kudhalilishana, then kwa nini tunafanya hapa interview? This is what I'm saying. Kwanza, first of all, big, na inategemea nani anamwambia nani, because mimi nimekutana na watu, hata watu kutoka chuo wanasema, maisha yetu yenyewe ni Big Brother, and they take it very positively. Kwa hiyo inategemea na IQ za watu na nini na perceptions za watu. Big Brother Africa kwanza haiwezi kaja hapa bila ruhusa ya nchi na ruhusa ya rais kuja kufanya audition kwa watu. Hii ni mwaka wa 9. So if you're saying udhalilishaji hapa, sijui hapo namaanisha tunatukanana wote. Do you see what I'm saying? Because this is something unaenda kimataifa.
Hakusita kuzungumzia ni mwanaume wa aina gani ambaye anatakiwa awe mpenzi wake LAVEDA.
Boyfriend nayetaka mwenye, ulisema nini? Mwenye sifa kuwa boyfriend wangu, kwanza lazima jitambue. Lazima jitambue, ajue anachokitaka, anisupport mimi ninachokifanya, anielewe, aelewe fani yangu, because I got my shoulders, I'm on my feet, I know myself. Kwa hiyo anisupporti, nikisema kusupporti I mean emotionally, mentally, na ikiwa nafanya kitu aelewe, kusupporti kwa kuelewa. And then also, awe very, yeah, loving, charming, handsome. Loving, charming, handsome, tall. I want a tall guy. Tall, handsome guy.
Mpaka kufikia hapo, mtazamaji wa Global TV, tumefikia mwisho wa exclusive interview. Tukutane tena kwenye vipindi vingine hapa hapa Global TV. Naitwa Eric Evarist. Shukrani za dhati kwa cameraman wangu Patrick.
Mlima mrefu kuliko yote Afrika,